Idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shabani Kamwe. Maswali yamekuwa ni mengi, lakini mchambuzi wa soka Shaffih Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ambao unaeleza kuhusiana na kile ambacho wengi walikuwa wanakihoji. Shaffih Dauda anaandika hivi: mashabiki waliojaa uwanjani leo ni yeye aliyewapita mitaani kuwakusanya na kuwahamasisha. Usiku wa kuamkia leo Ally Kamwe alikesha timu yake kusimamia branding ya uwanja, lakini tamasha limeanza sasa linaelekea kutamatika. Mimi hapa Lubumbashi sijamuona wala kumsikia kwenye chochote. Ambao mpo live hapo Benjamin Mkapa, mtuambie meneja wa habari na mawasiliano yenu yuko wapi uwanjani? Uwanja wa Uhuru ambao umepata mashabiki na picha zinajadiliwa muda huu, Ali ndiye aliyepambana. Where this guy? Au kwa tukio la leo hakuna jambo linalohitaji uwepo wa meneja wa habari na mawasiliano? Mwandishi nguli wa habari za michezo kutokea Kenya, Collins OKINYO, naye ameandika ujumbe ambao unaashiria kuonyesha kwamba Ally Kamwe anahitaji kupewa support kubwa na Yanga kwa imara ili kugawanya mgawanyo wa majukumu kati ya Ally Kamwe na Haji Manara. Collins OKINYO kama umfahamu ni moja kati ya media coordinator wa CAF ambaye anakuwaga mara kadhaa katika matukio mbalimbali ya CAF kama AFCON, CHAN, matukio mbalimbali ya CAF. Yeye maoni yake anasema ni lazima uongozi wa Yanga uangalie sana mkakati wao wa ukuaji katika idara ya mawasiliano na mahusiano ya umma. Ally Kamwe ni kijana makini mwenye weledi, kitu ambacho kinahitajika zaidi CAF na FIFA. Manara atumike kama mtu wa hype, lakini atoshi kwenye idara ya mawasiliano. Huo ni ujumbe wa Collins OKINYO ambaye ni moja kati ya waandishi wa habari wanaheshimika sana nchini Kenya na Afrika kwa ujumla kutokana na shirikisho la soka Afrika CAF kumwamini. Hapa ndio TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwanando, producer wangu ni Edwin TZA.